Viongozi wa vyama vya ushirika wanaochezea mizani kwa lengo la kuwaibia wakulima mkoani Ruvuma wameonywa kutofanya vitendo hivyo, ambapo wametakiwa kuzitumia vizuri mizani za kisasa zinazotumika hivi sasa ili kupimia mazao yao na kumnufaisha mkulima. Kutoka Namtumbo mkoani Ruvuma, Joseph Mwambije ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na meneja wa wakala wa vipimo wa mkoa wa Ruvuma Bwana Edward Mkajabi na mrajisi msaidizi wa ushirika mkoa wa Ruvuma Bi Peja Muhoja wakati wakiwaelimisha viongozi wa ushirika kuhusu matumizi sahihi ya mizani za kidigitali.
Shida sio mzani, shida ni watu. Wapo watu ambao sio waaminifu ambao wanaweza kutempa na mizani. Sana sana ni baada ya kuwa mizani imeshakaguliwa, na ikishakaguliwa huwa na tabia ile ya kukata ile siri yetu ambayo inazuia mtu kuingia ndani na kuchezea ule mzani. Katika matumizi ya hii mizani. Mizani siku zote haibi, ila mtu ndo anaweza kuchezea kwa ajili ya kuiba. Kwa hiyo tumeeleshana vizuri sambamba na kuambia sheria inasemaje.
Na kimsingi yule yeyote atakayeshiriki, yawe ni meneja wa chama cha msingi, awe ni kiongozi au awe ameshirikiana na mtu yeyote nje ya tasnia ya ushirika akatempa nazo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, ikiwa ni pamoja na kulipa kiasi chochote cha upotevu kitakachokuwa kimesababishwa na yeye kwa wakulima. Lakini pili, hatutovumilia kuendelea kufanya kazi na watendaji wasio waadilifu na wasio waaminifu.
Mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha Songea Namtumbo SONAMCU Bwana Ali Chemka amekuwa na haya ya kusema kuhusu swala hilo.
Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha chama kikuu cha ushirika SONAMCU kinaingia kwenye mfumo wa matumizi ya mizani ya kidigitali, na leo tumekusanyika hapa wanaushirika wa chama kikuu cha ushirika kutoka wilaya ya Namtumbo. Vyama vyote vipo hapa na vyenyewe vimefika kuchukua mafunzo ya matumizi ya mfumo wa stakabadhi ya ghala kwa kutumia mizani ya kisasa.
Naye mwenyekiti wa chama cha msingi cha Napakosi AMCOS anaeleza tija itakayopatikana kutokana na matumizi ya mizani hizo.
Hii mizani ya kidijitali ni mizuri na tumeipokea na tunaifurahia kwa sababu ina uwazi mkubwa katika utendaji, kwa sababu awali tulikuwa tunatumia mizani ya kawaida.
Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.